Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Wawekezaji warudisha vitalu serikalini.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu ametoa sababu zilizopelekea vitalu vingi vya uwindaji wa wanyamapori nchini kukosa wawekezaji na hata baadhi ya wawekezaji waliokuwa wanamiliki baadhi ya vitalu hivyo kulazimika kuvirudisha serikalini. Naibu Waziri Kanyasu amesema kuwa sababu kubwa zilizopelekea tatizo hilo ni mifugo kuingizwa ndani ya hifadhi na kuwafanya wanyamapori wengi kuhama. Kanyasu amesema wanyamapori hulazimika kuhama maeneo yaliyovamiwa na ng'ombe kwa sababu kushindwa kuvumilia harufu inayotokana na ng'ombe kufuatia madawa ambayo hutumika kuoshea wanyama hao. Amesema kufuatia hatua hiyo vitalu vingi vimekuwa havina wanyamapori na badala yake vimekuwa na ng'ombe, hali iliyosababisha wawekezaji wengi kulazimika kuvirudisha vitalu hivyo kwa sababu wa kuvichukua kutoka serikalini kwa ajili ya kuwinda ng'ombe. Waziri Kanyasu amewataka watumishi hao kuimarisha ulinzi na kufanya doria madhubuti ili kuzuia wafugaji wasiweze kuingiza ng'ombe katika mapori hayo. Ameyataja mapori ya akiba yaliyoathirika na mifugo na kufanya wawekezaji kurudisha vitalu kuwa ni pori la Ugala pamoja na Moyowosi mkoani Geita. Amesema kufikia mwezi Juni mwaka huu jumla vitalu vipatavyo 60 kutoka mapori mbalimbali ilikuwa vimerudishwa serikalini kutoka kwa wawekezaji.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.